KTN. Kundi moja la viongozi na wenyeji wa kaunti ya Laikipia limelalamikia ongezeko la visa vya utovu wa usalama katika maeneo ya Laikipia. Viongozi hao wanadai kwamba wizi wa mifugo pamoja na mashambulizi yanaendelezwa na majangili ambao wanashukiwa kutoka kaunti jirani ya Baringo, wakiongozwa na seneta wa Laikipia John Kinyua, waziri wa zamani wa kilimo Mwangi Kiunjuri pamoja na mwakilishi wa Laikipia Irene Wacuka. Viongozi hao wamesema kwamba maafisa wa usalama wanalemewa kutokana na jinsi ardhi ya eneo hilo ilivyo.
Ile mambo ambayo inatusumbua sana Laikipia ni mambo ya security. Nyinyi watu ya Maina mnaweza kuwa mnalala, lakini majirani wenu watu wetu Matweku, Oromolan, huko Kalandi, Kinamba hawalali. Miaka nenda miaka rudi. Tukipigana na serikali tunataka usalama. Tukienda tukipiga kelele sana na tukiteta sana, security inakuwa sawa sawa. Miezi 6 security inaharibika tena.
Ni hili shamba la Kuki Gallmann, kwa sababu tunahofia huko ndiko hawa majambazi wanaishi. Na ukiangalia ng'ombe wengi baada ya operation kufanywa upande wa Kapedo, upande huo wa Baringo, ng'ombe wengi wameletwa sasa katika hili shamba la Kuki Gallmann, ng'ombe wako huko. Kwa hivyo hawa majambazi wanachukua muda mfupi kutushambulia na wanarudi. Na mashambulizi ambayo yamekuwa yakitokea hivi karibuni si yale ya kawaida, kwa sababu wanaiba unga, wanaiba ugali, wanaiba mahindi, wanaenda nayo. Na haibi ng'ombe, wakiiba ng'ombe wanaiba ng'ombe wengi, alafu wanaiba mbuzi kama wawili watatu, inaonekana wanatafuta hata chakula.
Na ile shida tuko naye ni raping ya wamama na wasichana. Sasa tunataka kuuliza Mheshimiwa Rais, tunakuuliza, unakumbuka ulijenga Garissa, ukajenga barak mkiwa na mkaenda kufungua hiyo barak mkiwa na CS anaitwa Matiang'i. Mheshimiwa Rais, hapa kwa Kuki Gallmann, hapo ndio wale wakora wote wakubwa ambao wametoka Baringo wamejenga, na serikali iko na mkono mrefu wa kujua wale wakora wako mtaro gani, wanakuja na mashina yote na wanamulika, wanatoa wale wezi.
Mbunge wa Kapenguria Samuel Moroto aliyekamatwa usiku wa kuamkia leo alipokuwa akitembelea familia zilizofurushwa kutoka kwa mpango wa makazi uliopo kati ya kaunti ya Trans Nzoia na Pokot Magharibi. Moroto alikuwa ametembelea familia zilizopiga kambi maeneo ya Katikomor Sokoni na shule ya msingi ya Katikomor alipotiwa mbaroni na maafisa upelelezi. Wakati wa kukamatwa kwake alikuwa na wanahabari na watetezi wa haki za binadamu.
Tumekaa miaka 10, wengine kabisa miaka 20 inaenda. Sasa hii tunakuja ambiwa ati mtoke kwa shamba, ni shamba ya wenyewe. Shamba ni ya nani? Sisi ni wana Kenya, wenye wanakuja hao ni nani? Kama ni wana Kenya na sisi ni wana Kenya, kwa nini tunatolewa?
Naamini ya kwamba kama serikali hawatafanya shughuli kuanzia sasa mpaka kesho asubuhi, sidhani kama masomo yataendelea, kwa sababu wale watoto ambao wanasomea hapa ndio hawa hawa wanateseka.
Serikali ituangalie, maana mahali hapa ambaye tumekimbilia hatuna chakula, hatuna malazi, hatuna kitu chochote. Watoto wetu wanaenda shule hawajakuja na uniform, na hata shule yenyewe wataenda wapi? Kwa sababu shule imeangushwa, makanisa imeangushwa. Sasa tunaomba serikali itusaidie.
Watabeli ndio nazoea Chepchoina saidi ndio nawamiza waraia sana, kwa sababu watabeli hawa inanunua pesa kwa waraia, kuna waraia ambao wanaleta watajiri ambao ndio naleta shida Chepchoina.
Wana Kenya hata sasa hawana nguo. Ile nguo wako naye ni ile walitoroka naye. Kwa sababu nyumba inabomolewa na greda, hata nyumba ya nyasi sijaona greda nakonga nyumba ya nyasi. Hii ni aibu kwa hii serikali yangu. Mimi ni mtu wa Jubilee. Eh? Hii na kuchoma tena nyumba ya nyasi bure.
Na ulimwengu unapoadhimisha siku ya wanawake duniani, wanawake katika kaunti ya Murang'a pia walijitokeza kwenye uwanja wa Ihura ambapo shamra shamra hizo ziliandaliwa. Mwakilishi wanawake Sabina Chege akiandamana na mkurugenzi mkuu wa tume ya huduma za walimu nchini TSC Nancy Macharia wamehimiza wanawake kujitokeza na kupigania nafasi za uongozi hapa nchini.
Yangu ni kidogo sana. Nimevalia viatu za County Commissioner, ndiye alipaswa kuwa hapa hapa.
Kwa hivyo karibuni sana, tusikize wanapaswa kupewa na wakizipata mingi kwa.
Tutikawithie maitu Ngai nĩ mwega.
Hapa Murang'a tunasherehekea wamama wa kaunti ya Murang'a, na tunaanza mama wa mashinani, mama ambaye anafanya kazi, wale ambao walikuwa freedom fighters, wale wana vikundi za maendeleo Pila na wengine. Tuna wale wamama wako katika afya, wamama ambao ni musicians, wamama ambao wako katika media. Na leo ni siku ya kusherehekea mambo ambayo wamama wanafanya katika jamii, na tunajua mama wanafanya mambo mengi sana ili kuguza kila mtu kutoka mtoto mpaka mzee. Na siku ya leo tumekuja pia na CEO ambaye ni wa TSC ambaye ametoka hapa. Tuko na wamama wengine, tuko na Jane Karigei ambaye yeye pia ni mkubwa ama chairperson wa commission ya CRA. Tuko na pia ule mkubwa wa IPOA, hata yeye ametoka hapa kwetu Wanjerere Murang'a, ili wasichana wetu wajue ya kwamba sisi wamama wanaweza enda mbali sana, wasione tu kuolewa akimaliza darasa la 8, lakini wajue kutoka yule mama mdogo mpaka pale juu tutashikana kama wamama, na tunasema 2022 wamama wasimame katika viti. Hatutaki ile maneno ya nomination tunaambiwa ni favor.
Of course, there are many challenges that a woman faces and the girl child, but we have braved it all, and that's why we are in these positions, and we are here to motivate other women and the children, girls here, to come and get these jobs and go for them full throttle, because what a man can do, we can do even better.
Na serikali kuu imeulizwa kusaidia gereza la Maralal kupata maji ambayo yatalisaidia kudumisha hali ya usafi ili kuzuia msambao wa magonjwa. Gereza hili limekuwa likikabiliwa na uhaba wa maji kwa muda. Wito huo umetolewa na wakfu wa wasichana wa Samburu Josephine Kulea alipozuru gereza hilo ili kuadhimisha siku ya wanawake duniani.
My plea to the government is to support this institution because I think there is an issue of water, and now even during this corona time, there is need for water. So if they could get a borehole so that they can access clean water. They also need better facilities. Most of the facilities in this institution are from the 1960s. So my request is that the government also remembers the prisoners in Maralal. I'm glad because even the few people who were ever arrested in this county came to this correctional center, but they were reformed and they went back knowing that it is illegal to do that to their girls. So we are glad that the president came and witnessed the declaration, and the elders were able to sign an MOU that they are going to put an end to the practice. And for us, it's a big achievement, it's a milestone, and it was an historical event, which we are very proud of.
She has donated a number of items to the convicts within our institution. I want to assure her that the items are going to be made good use of. It's also expected that as an institution and the prison officers would also play our role in as far as the campaign she's carrying out of bringing FGM to an end within Samburu County and child marriages is concerned.
Na maafisa wa polisi mjini Eldoret wameteketeza mali gushi yenye thamani ya mamilioni ya pesa ama shilingi milioni 25.7 ambayo ilipatikana baada ya msako mkali mjini humo. Maafisa wa kitengo cha kukabiliana na bidhaa gushi wamewatahadharisha wakazi dhidi ya kununua bidhaa ambazo hazijaidhinishwa. Aidha, maafisa hao wamedokeza kwamba serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba Wakenya wanaweza kutofautisha kati ya bidhaa gushi na bidhaa zilizoidhinishwa.
Hao walaghai ama hao wakora saa hii ndio wanakuja hapa ili wavune, kwa sababu this they will make a kill wakiuza the counterfeit seeds and counterfeit fertilizers. We know kumekuwa na kilio sana haswa kutoka kwa wafanyi biashara ambao wamekuwa wakisema kuwa wanaangamizwa, na sisi tunasema kuwa hatuna haja kuangamiza mtu ambaye anafanya biashara ambayo ni halali.
Pesticides, tuko na fertilizers, tuko na seeds being counterfeited. We were here 2 weeks ago. Tumeongea na the authorities na security team. We have trained them to try and help get rid of those people. Lakini nyinyi mnajua Yule duka vile ameuza, that could not be genuine. We've done a statistics, we are seeing 93% of people know is counterfeit, but they're not reporting. So that is why we have the toll-free line. We are requesting, even go on our website, call any enforcement agency. Today they are launching a Biashara trade center of KEBS. Come there and report, because it is our work to help you help yourselves.
Want to know whether a good is a counterfeit or not, you report to us. We have a toll-free line, which is 020 228 0000. And then after that, you file a complaint with us. We go and seize those goods. And then we take them to the IPR, that's the intellectual property owner, to analyze. And they will tell us whether they are counterfeits or not.
Na baadhi ya viongozi wa dini katika kaunti ya Kitui wamezua maswali kuhusiana na chanjo ya AstraZeneca Oxford ambayo ilizinduliwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta. Wakiongozwa na Askofu Raphael Kituva wa kanisa la Good News, viongozi hao wameitaka serikali kupitia Wizara ya Afya kujibu maswali ambayo yanazingira chanjo hiyo kabla ya kuanza usambazaji. Tayari chanjo 1,020,000 zilifikishwa humu nchini, huku Rais Uhuru Kenyatta akitangaza kwamba wahudumu wa afya watakuwa wa kwanza kuipokea.
Itakuwa ni jambo mbaya sana kuogopa kile tumepatiwa na serikali. Kwa hivyo dawa ikija, sisemi twende tudungwe sindano, ninasema watoto wetu ambao wamesoma vizuri, kama wamesomeshwa na kituo, wamesoma vizuri, waende wakae na wakague hayo madawa, wakiona ni sawa, after careful consideration tupatiwe. Lakini si kuchukua tu naweka mwili, si ng'ombe na si punda. Waende wachukue na waangalie kikamilifu. Kwa nini tuliwazaa watu mascientists Kenya ikiwa hawezi kuangalia? Na sisi tusiogope, serikali haiwezi patia mtoto wake sumu, twende kwa madawa, lakini yakaguliwe kwanza. Msimamo wa kanisa ni yakaguliwe kwanza.
Na kufuatia hatua ya Kenya kupiga marufuku uagizaji wa mahindi kutoka Uganda na Tanzania kwa kile kinachotajwa kwamba mahindi kutoka nchi hizo mbili za Afrika Mashariki kuwa na viwango vya juu vya sumu aina ya aflatoxin huko nchini Tanzania, naibu waziri wa kilimo Hussein Bashe amesema mamlaka za Tanzania zinaichukulia marufuku hiyo kwa umuhimu mkubwa sana, huku baadhi ya Watanzania na wafanyabiashara wa nafaka nchini humo wakitoa maoni kuhusu marufuku hiyo.
Kenya kukataza Watanzania wasipeleke mahindi yao, hilo ni tatizo, kwa sababu sisi wafanyabiashara wa Kenya na Tanzania wote sisi ni ndugu na wote tunashabiana katika biashara. Wapo Tanzania, wapo Kenya, wapo wa Kenya, wapo Tanzania. Sasa kama wao wanakataza biashara, hata sisi kibiashara na biashara itakuwa ngumu, itakuwa yani kiuchumi hata wa Kitanzania utashuka, hata wao kwao nao kimapato naye atashuka, kwa sababu sisi wao tunaingizia wao mapato na wao wanatuingizia sisi mapato. Hilo inachotakiwa tu kama serikali yenyewe, kama serikali wakae kwa makini, wakae wakalizungumza hilo, kutokana mpaka sasa hivi hapa wenyewe Tanzania biashara zenyewe hapa ni ngumu.
Kama serikali ya Kenya imekataza mahindi ya Tanzania kuingia Kenya na Uganda, hamna shida. Na sisi tunachokifanya, wao kuna bidhaa ambazo wanazihitaji kutoka Tanzania, na sisi itabidi tuzifanyie mpango zisiende Kenya. Unaona? Kwa mfano kuna mifugo, kuna hata maparachichi kutoka Mbeya kule wanachukua Kenya. Kwa hiyo itabidi na sisi tutafute soko letu moja kwa moja kupeleka Ulaya pasipo kupeleka kwanza Kenya.
Kwa maoni yangu mimi ningependa ili swala liwakae chini baadhi ya nchi ya Kenya na Tanzania kuyaweka sawa. Ni mambo ambayo wanaweza wakayamaliza kwa ufasaha zaidi, na nadhani ni hivyo, inawezekana ikaleta urahisi zaidi.
Alichaguliwa kuwa mwakilishi wa kike wa kwanza wa kaunti ya Makueni licha ya kuwa na ulemavu ambao ulitokana na ajali ya barabarani mwaka 2007. Akiwa na hudumu kwenye muhula wa pili, Rose Museo ameapa kuweka kando changamoto ambazo anapitia kama mtu ambaye anaishi na ulemavu na anapania kujitosa kwenye kinyang'anyiro cha ugavana kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Maadhimisho ya siku ya wanawake ulimwenguni yanapobisha hodi, yani ikiwa ni hii leo, makala ya mwanamke ngangari, ikiwa leo ni marudio ya makala haya, yanaangazia mmoja waliokuwa wanachama wa kamati ya BBI na ambaye amejizolea umaarufu kutokana na msimamo wake thabiti kuhusu masuala ya jamii na ndoa.
Ukarimu wake na ucheshi unadhihiri kila mara anapotangamana na wakazi wa kaunti ya Makueni. Rose Museo, mwakilishi wa kike kaunti ya Makueni, alichaguliwa mara ya kwanza mwaka 2013 kwenye wadhifa huo chini ya katiba mpya. Anasimulia safari yake ya kuchaguliwa kuingia bungeni licha ya kwamba alikuwa akiuguza majeraha ya ajali ya barabarani iliyomwacha na ulemavu mwaka 2007.
Mume wangu akaniambia wacha nikupeleke India, labda itaweza kufanyika, unaweza kupatiwa chuma ambayo ni mzuri na pia ikusaidia kuweza kupona. Wakati nilirudi hivi ndivyo sasa nikasikia watu wanasema kuna kiti cha women rep ambacho watu wanataka kuchaguliwa. Kwa hivyo nilivyokutana na walivyokuja kunipatia pole kwangu kwamba nimetoka India, wakasema mama, ukiwa hivyo hivyo, maanake tunajua moyo wako na tunajua kazi yako, hivyo hivyo ndivyo tutakupatia kiti cha women rep. Nikaona kama ndoto.
Ujuzi wake wa miaka 19 kwenye shirika la Action Aid katika kaunti ya Makueni, sawa na umaarufu aliokuwa amejizolea kama mkurugenzi wa kina mama katika kanisa la Waadventista wa Sabato SDA, ukawa kigezo muhimu kwenye tiketi yake ya kuingia bungeni. Museo nusura apoteze kazi yake kwenye shirika la Action Aid alipopendekeza kwamba huduma mashinani haikuwa kamilifu iwapo hawakutoa misaada ya chakula kwa familia maskini na hususan wakati wa kiangazi.
Sasa kuna familia moja nilienda pale kuwaona mahali hapo panaitwa Masongaleni. Nilivyoenda kuwaona nikapata mama kuna watoto watatu, na wale watoto watatu hali yao ukiangalia walikuwa na ni kama kulikuwa hakuna chakula, maana walikuwa wanalia sana. Katika pesa yangu kidogo nikachukua pikipiki yangu nikaenda nikanunua maziwa na mkate nikaleta. Mtoto alivyokula akaacha kulia na wale watoto wakaanza kucheza tena. Kwa hivyo nikajua ni makali ya njaa, na ndipo nikarudi kazini nikaomba ili tuweze kupatiwa chakula tupeleke Masongaleni. Wakaniambia kwamba hawana shirika la Action Aid, sera zetu hazikubalii sisi kupeana chakula directly. Katika mambo ya feeding program, hiyo ni kazi ya serikali. Basi nikawaambia kama hamwezi kunipatia chakula basi mnitoe huko. Msiponitoa huko basi mimi nitaandika barua ya kujiuzuru kazi. Lakini ilipofikia mkurugenzi wetu akasema kama huyu ni frontline staff anataka kuacha kazi kwa sababu ya makali ya njaa, then inafaa tupeane chakula.
Fursa aliyoipata kuingia bungeni, anasema, imemwezesha kufikia idadi kubwa ya wakazi kupitia miradi mbalimbali ya maendeleo. Kuu zaidi, anasema, ni kukomesha uhaba wa maji, swala ambalo limekuwa donda sugu, huku akiwawezesha kina mama kupitia mpango maalum wa table banking. Mama wa mtoto mmoja na ambaye amekuwa kwenye ndoa kwa miaka 36 sasa, aidha amekuwa mstari wa mbele katika ukuzaji maadili kwenye jamii.
Wamama Ukambani ukimkasirisha sana, ye huenda kwao, uchukua mizigo akasirika, anaenda nyumbani. Akienda kwao sasa ndio mimi namueleza hasara ya kuenda kwao, manake wanapenda hiyo sana. Wakienda namuuliza hasara ya kwenda kwenyu ni kwamba kama ulikuwa umechukua tanki na loan, mzee atauza, manake hataki shida kulipa loan, alipe hiyo pesa ishe. Kama ni kitu ulikuwa umetafuta pale itaenda, na hiyo nyumbani unabaki na kwamba imebaki empty, na mwanaume hajiwezi peke yake, aidha ataleta mwanamke mwingine ama yeye mwenyewe atahamia kwa mama mwingine. Kwa hivyo hesabu hasara.
Mmoja wa wanachama wa kamati iliyofanikisha ripoti ya jopo la upatanisho, yani BBI, amefanikiwa kurekodi nyimbo kadhaa kuhusiana na umuhimu wa utangamano, akikosoa ukabila, tungo anayosema ilichochewa na maswala ibuka katika jamii, wanachama wake kama mwanakwaya kanisani ukimpa kipaumbele.
Tutakapowajibika sisi, tutakapooneana huruma na kupendana, basi nchi yetu itakuwa nchi nzuri sana. Manake wengi ni kuwa ubinafsi ndio unatusumbua, ya kwamba unajitakia wewe mema, lakini kusahau kwamba maisha yako ni madogo sana mbele za Mwenyezi Mungu.
Familia yake anasema imekuwa ya manufaa kwenye utendakazi wake bungeni, japo hajakosa panda shuka ambazo anaamini zimekita mizizi kwenye jamii, na anatoa ushauri.
Wakati mimi nikienda pale hakuna mtu anataka kukuhug. Unakuta kwamba sasa kama mheshimiwa kama Wanyonyi ambaye ni rafiki yangu sana, nampenda sana, yeye ukaa kwa wheelchair tu, hakuna mtu atakuja kumhug pale. Wanamsalimia, hawaoni kama ni binadamu ambaye anafaa kupata ile hug kwa marafiki. Yeye ukimwangalia ni sharp kabisa, na ukimwangalia ana upendo mwingi sana, lakini hawezi toka katika kile kiti. Kwa hivyo mimi husensitize watu ya kwamba hata yeye hutaka. Mimi huja nimwambia mimi peke yangu hapa na kupatia hug, maana yake mimi ndio najua maana ya hug.
Kenya inapoungana na mataifa mengine ulimwenguni kuadhimisha siku ya wanawake, Museo anatoa changamoto kwa akina mama.
Despite kuwa niko na ulemavu ambao nimeubeba huu mguu kwa miaka 13, kuna maisha ambao ulikuwa sijazoea tangu kuzaliwa, lakini nimeadjust kwa sababu ya huu mguu ambao labda umenibeba. Sometimes lazima unaniweka chini kwa sababu unakuta maisha huwezi ukajifanyia kazi vile ulikuwa unajifanyia kazi. Kwa hivyo sijajichukua kwamba mimi am a lesser woman, ya kwamba mimi si mwanamke, ya kwamba mimi si mama ambaye anaweza fanya. Pale ambapo wanawake na wanaume wanapigania viti, lazima mwanamke ajitokeze pia aweze kujua kwamba anafaa.
Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News, Mwanamke Ngangari.
Na mtazamaji, tunakomea hapa kwa taarifa za mbiu ya KTN kwa leo. Naona wanazilizala viwanjani wanajiandaandaa. Mwendo wa saa 11 utakuwa nao, kisha saa 12 utakuwa naye mwenzangu Zubeida Koome kwenye jukwaa la KTN. Nitarejea saa 1 kwenye taarifa za KTN leo. Mimi ni Mary Atwoli, endelea kutazama runinga ya KTN News.